Sio tofauti sana na tarehe za nyuma. Ni bahati mbaya sana kwamba kuna hiyo hali ya kwamba kila wakati inaahirishwa na ambayo upelelezi bado. Lakini leo tena wakili wa serikali amefika, amesema kwamba upelelezi wa kesi hii bado haujakamilika, kwa hiyo imeahirishwa tena. Sisi kwa upande wetu wa utetezi tumeendelea kusisitiza kwamba upelelezi ufanywe kwa haraka kwa sababu ambazo tumeeleza. Mojawapo ni hiyo kwamba viongozi hawa ni wa jamii na kwamba kuna watu wenye hali ambayo sio nzuri kiafya. Kwa hivyo ndicho tulichosisitiza kwamba upelelezi ufanyike kwa haraka. Kwa hiyo kwa leo imeahirishwa mpaka tarehe 11 mwezi wa 10. Kisheria ni ngumu kwa sababu sheria inataka kwamba kabla kesi haijasikilizwa upelelezi umekamilika. Na wanachosema upande wa jamhuri ni kwamba wanashindwa kukamilisha upelelezi kwa sababu ya kuna vikwazo wanakutana navyo. Kwa hiyo ambacho tulifanya mara ya mwisho ni kujaribu kuzungumza na uongozi wa juu wa upande wa serikali ili kwamba waweze kuharakisha basi. Kwa hiyo labda tutakachofanya ni hilo tena, kujaribu kuzungumza nao tena ofisini kwao ili kuomba, kujaribu tu kutoa rai kwamba waharakishe upelelezi ukamilike ili watu hao waweze kusikilizwa. Hilo ambalo tunaweza tukalifanya. Ni kweli kama unavyosema, wananchi wanatoka mbali, wanapata usumbufu mwingi. Shida ni taratibu za kisheria zimekaa kwa namna ambavyo hazijahurumia sana wananchi au wanajamii. Kama ambavyo nimeeleza kwamba sheria zinatoa utaratibu huo wa utaratibu wa upelelezi kukamilika. Sasa kwamba sisi tumefanya nini? Moja ndio nimesema kwamba tulisha kwenda ofisi za juu za serikali, kwa maana ya kwa wakili wa serikali kiongozi, tukazungumza naye kwamba jambo hili liweze kukamilika upelelezi wake. Lakini tunapozungumza pia hapa tuna mashirika ambayo tumekubaliana. Jana tu tulikuwa kwenye kikao tunajadiliana, tunapanga kutafuta namna nyingine kama ni kuhusisha uongozi wa juu kabisa wizarani Dodoma tuweze kufanya hivyo. Mara mwisho tulizungumza na uongozi wa serikali wa hapa Arusha. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna ya kuzungumza na serikali makao makuu ya Dodoma ili waweze kuharakisha upelelezi, au kama kuna nafuu nyingine inaweza kupatikana. Kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba kuna watu ambao pengine hawahusiki sana, hawahusiki kwa karibu na tukio hilo la mauaji. Kwa hiyo pengine basi wao wakapata dhamana kuhusiana na ile kesi ya njama, kwa sababu kesi ya njama ina dhamana. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunayafanya ili kuweza kuona kwamba jambo hili linafanyika kwa haraka na wananchi wasiendelee kuumia. Changamoto za kiafya, upo taratibu wa kisheria. Tukitoka hapa, baada ya hapa tutakwenda kukutana nao na tutasikiliza kuhusiana na hali hiyo, kama kwa sababu mara ya mwisho tulizungumza nao na tulikubaliana kwamba wangepata utaratibu mzuri wa matibabu. Kwa hiyo tutazungumza nao tuone kama bado hali zao hazijaimarika, alafu kama hazijaimarika kuna utaratibu wa kisheria wa namna ya kuhudumia watu walioko magerezani, kuna utaratibu wa kufuata wa kisheria, kuhamishwa hospitali kwenda hospitali nyingine, utaratibu huo upo. Kwa hiyo tukitoka hapa tutazungumza nao ili tusikie kwamba wanasemaje, then tutashirikiana na watu wa magereza waweze kwenda kwenye hospitali ambazo zinatoa huduma nzuri zaidi. Unajua sio ugonjwa kama malaria au kama typhoid, hapana. Ni zile hali za afya ambazo ni kama ni za muda mrefu, kwa mfano kisukari. Kwa hiyo ni kwamba tu inahitaji tu, ni kwamba inahitaji kuna utaratibu wa, kuna kitu cha kufanya kila siku, siku kwa siku ili kupunguza ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo huwezi kusema wamepona. Kwa swali la kwanza niseme kwamba ni bahati mbaya tu kwamba sheria imekaa kwa namna hiyo kwamba haijatoa huruma sana kwa wananchi. Na bahati mbaya sasa mahakama yenyewe inafuata sheria kama ambavyo bunge imetunga.
Mahakama hairuhusiwi kubadilisha sheria, inafuata kama ambavyo bunge imetunga. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli sheria haijakaa kwa namna ya kumhurumia sana, kutoa huruma sana kwa wale ambao wana wenye mashtaka walioshtakiwa wenyewe na kwa wananchi kama ambavyo mnapata usumbufu. Lakini nikijibu swali la pili, swala ni kwamba sisi tulipokutana, kama nilivyosema, tulikutana jana, tulizungumza kwamba tutataka kuhusia sasa uongozi wa Dodoma. Sasa mambo mengine ni ya kimkakati, haya tusingependa kuyasema sana kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo naomba tu ifahamike kwamba tunaweka jitihada na tuna nia ya kuzungumza na uongozi wa juu wa serikali kwa ajili ya jambo hili kuweza kushughulikiwa. Mwezi wa sita walikamatwa tarehe 10, tarehe 9, kwa hiyo ndio walikamatwa. Kwa hiyo wamekuwa kwenye vyombo vya serikali kuanzia tarehe 9 mwezi wa sita. Lakini kuna wengine ambao ni kwamba walikuja kuunganishwa baadaye, wao hawakukamatwa huko nyuma. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kuanzia mwezi wa sita.